Yeah, wakati wanahanya kugombea kiti na magoma kipigo kwa klabu mtiti.
Once again nimerejea tena hewani. Middlesimba, Mr. MIDDLE, that's my name. Mtumbadi japo sio Mwaisa. Ukisikia sauti jua kabisa Middlesimba yuko nea. So msitue jirani yako, kama uko karibu na ndugu yako pia msitue, kama uko karibu na mpenzi wako, mke wako, mchumba wako msitue, ikiwezekana hata mchepuko pia mwambie Middlesimba anahunguruma behind the MIC right now, asipitwe na hiki ambacho tunakwenda kukizungumza this time. Nimekuja hapa kukuletea uchambuzi wa ngoma mbili alizoachia msanii wa muziki wa Bongo Flava kutokea hapa Afrika ya Mashariki, namzungumzia Harmonize. Ya kwanza ni Teacher ambayo yuko yeye mwenyewe, ni ngoma ya mapiano, na ya pili pia inaitwa Kilofeshe Remix. Hii ni remix ameshirikishwa na jamaa mmoja anaitwa Zinoleesky Odoi kutokea huko nchini Nigeria. Kwa wale watu ambao mlikuwa mnajiuliza, oh, sijui wa Nigeria waimbe mapiano, basi huyo mwamba ni Mnigeria ambaye ameimba mapiano. Ngoma inaitwa Kilofeshe. Bonge moja la ngoma, original yake ilifanya vizuri sana, lakini haikuwa kubwa kihivyo hapa Afrika ya Mashariki. Ilikuwa kubwa huko nchini Nigeria na nchi nyingine nyingine ambazo zinapenda mziki huo wa mapiano. Ila hapa East Africa nadhani baada ya Harmonize kuingia humo ndani anaweza kuifanya ngoma hiyo ikazidi kuwa kubwa zaidi na zaidi na zaidi. So mzigo unaitwa Kilofeshe Remix. Vitu ambavyo Harmonize ameviimba humo ndani du. Acha tu nicheke. Hebu tuanze na mzigo wake wa Teacher. Ukijaribu kuangalia ngoma yake ya Teacher, naona amerusha majabari mengi sana upande wa Diamond, lakini upande wa ALIKIBA ni kidogo. Naona kuna mahali kabisa ameamua kumsifia ALIKIBA, japo kuna mahali pia naona akamrushia majabari. Teacher ni ngoma ambayo as I told you before ni aina ya mapiano, mziki ambao asili yake ni huko nchini Afrika Kusini, na Harmonize kaamua kujiita teacher, kwamba yeye ni mwalimu wa mapiano, na ndo kitu ambacho kilimfanya Harmonize akajiita lecturer. Baada ya Harmonize kujiita teacher, yeye akajiita ni lecturer, kwamba yeye ni mkufunzi. Lecturer ni mtu ambaye anafundisha wanafunzi ambao wako kwenye ngazi za vyuo pamoja na colleges. Lakini teacher ni mtu ambaye anafundisha watu ambao wako kwenye ngazi ile ya sekondari pamoja na primary. Nadhani tutakuwa nalifahamu hilo. So huo ndio tofauti wa teacher pamoja na lecturer. Baada ya Harmonize kujiita teacher, Rayvanny yeye akaamua kujiita lecturer. So inabidi tujue kwamba teacher ni mtu ambaye anawafundisha watu au anawaelimisha watu ambao wako kwenye ngazi ya sekondari au middle school au elementary level. Lakini lecturer ni mtu ambaye anafundisha watu ambao wako kwenye ile post secondary level kama colleges pamoja na vyuoni huko au universities. So huo ndio tofauti wa mwalimu pamoja na lecturer au mkufunzi. Harmonize anajiita mwalimu wa amapiano, na humo ndani amewadisa wamemdisa Diamond pamoja na watu wake wote ambao wana I mean wafuasi wake tuite hivyo, right? Pamoja na watu wengine pengine ambao wako kwenye record label yake ya WCB, maana maneno ambayo alikuwa anayatumia mara nyingi alikuwa anatumia kama wingi hivi. Mwanzoni kabisa anaanza kwa kusema kwamba wakati wanahanya kugombea kiti kina nani, I don't know, pengine ni ALIKIBA pamoja na Diamond ndo watu ambao wanawazungumzia hapo, kwamba wakati wanahanya kugombea kiti wanadanganyana na viewers wa kuchiti, kwamba wanachiti viewers ALIKIBA pamoja na Diamond. Kumbuka tuhuma za kucheat views kwa kipindi cha hivi karibuni zimekuwa zikiandama sana Harmonize, lakini naona yeye kaamua kurudisha mpira upande wa pili kwamba wakati wanahanya kugombea kiti wanadanganyana na viewers wa kuchiti, mimi jicho liko nyanya nishakula kijiti, kwamba yeye jicho lishakuwa nyanya tayari amekwisha kula hicho kijiti, mimi kijiti hicho sikijui, nyie pengine ndo mnakifahamu. Anasema kwamba na mangoma yakipigwa huko club ni mtiti. Mangoma yake ya mapiano yakipigwa huko club anadai kwamba ni mtiti, watu wanatafutana. Alafu kuna mahali anasema kwamba hii ni kama pre-chorus kabla ile Teacher Konde. Anasema kwamba ninachojua masela huko mtaani kuna dhiki, ndio maana silingishi hela wala vitu ninavyovimiliki. Sijui kuna mahali anasema kama sijui mafungu andika kwa dera, watu wanataka muziki mara 10 mwanangu asindelela. So ni kama amemsifia hivi ALIKIBA kwamba mara 10 Mwanangu wa Cinderella yeye apendagi makiki. Hapo kuna mahali amempiga au amemrushia jabari Diamond, alafu amemsifia ALIKIBA kwamba mara 10 mwanake wa Cinderella yeye hapendagi makiki. Alafu kuna mahali anasema kwamba muziki na uweza kuuimba pamoja na kucheza. Ona unavyonipendeza hadi majirani wameanza kunigeza. Majirani wake upande wa pili, yeye anadai kwamba wameanza kumgeza, wameanza kumwiga. Kumgeza mtu ni kama kumwiga mtu hivi. So anadai kwamba wameanza kumuiga. So ndio vitu ambavyo Harmonize ameviimba kwenye ngoma yake ya Teacher, na ni hivyo hivyo. Alafu baadaye ngoma inaisha. As you know, amapiano it's all about beat. Maneno ni mara chache sana mtu kusikiliza. It's all about beat, mtu aenjoy na vitu vingine kama hivyo. Naomba mniruhusu nisieleze sana ile Kilofesha remix ya kwake Zinoleesky pamoja na Harmonize. Harmonize ameamua kuingia kwenye hiyo remix. Nisiongele sana kwa sababu vitu ambavyo Harmonize ameviimba humo ndani kidogo ni vizito, tena ni vizito kweli kweli. Ila hiyo Teacher Konde ndio hiyo ambayo nimekuelezea hapo. Naomba nisome maoni ya waja as normal as usual. Siwezi nikaondoka hapa bila kusoma maoni ya watu wawili watatu, nione wao wana maoni gani baada ya kusikia ngoma hiyo ya Teacher Konde. Naomba nianze na huyu anaitwa Gecha Media, anasema kwamba Makonde ushikiki shikamo. Anaitwa MC Moyo Comedian, anasema kwamba a teacher never disappoint at all. Who is waiting for the video? Anaitwa Timo nani huyu, yuko Kenya, anasema kwamba always believe in yourself and you will achieve it. A big up Jeshi, we are on your back from Kenya. Okay, sawa. Anaitwa Gek Proji nani sijui, anasema kwamba Wasafi Records artists are strong and composed, but they have one problem. Harmonize is unstoppable and super talented. Anaitwa Mol Karim, anasema kwamba Teacher Konde, Konde Music Worldwide. Okay, sawa. Anaitwa Patrick Rungo, anasema kwamba I can't stop listening to this music teacher. Okay, sawa. Anaitwa Denani huyu anasema kwamba Teacher Konde never disappoint, one love from Kenya. Anaitwa Top Level anasema kwamba Teacher Konde. Anaitwa nani huyu anasema kwamba Teacher Konde, naomba kujua wanafunzi muwataje hapa. Anaitwa Emmanuel King anasema kwamba it's good but somehow I miss the Harmonize of Aiyola, Tarudi, Never Give Up na wengineo. So amemiss Harmonize wa ngoma hizo, Aiyola, Tarudi na Never Give Up. Sio kuimba, sidhani kama ni sahihi kuimba mapiano nyingi kama hivi. Nadhani Harmonize it's better aishie hapa. Kuimba mapiano kila ngoma ambayo unaitoa it's all about mapiano. Sasa tunakuwa tumehamia huko Afrika ya Kusini, right? So it's better kama itampendeza aishie hapa. Mapiano ni ngoma fulani tu za kuchombeza alafu unamaliza unakausha. Right now nadhani ana mapiano zaidi sijui ya 4 sijui 5. Ana ile Sandakarawe, ana jikoshe, anajikosha, ana sijui zaidi ya 5. Sasa ni kama umehamia kwenye muziki huo. I don't think kama ni sahihi. So it's better Harmonize sasa arudi kwenye Bongo Flava au afanye aina nyingine za muziki. Hapa inatosha. Anaitwa Abu Town anasema kwamba Teacher Konde Music Worldwide. Anaitwa Ibrahim Hamis anasema kwamba hii ni definition of talent, much respect Teacher Konde. Anaitwa Isaac Jaidan anasema kwamba I don't understand words but this guy is a whole vibe. I love from UK. Okay, sawa. Anaitwa Ngenzi Salum anasema kwamba you never disappoint us Teacher Konde. Okay, sawa. Anaitwa Kusini nani huyu anasema kwamba wewe ndio mwalimu kweli wa hizi mambo. Nancy Nawole anasema kwamba another banger. Anasoma comment ya watu wawili wa mwisho. Anaitwa Super DJ nani huyu anasema kwamba teacher to the world, hata mimi niko jicho nyanya, kwani iko nini? Konde Gang for everybody. Okay, sawa. Anaitwa nani huyu anasema kwamba always my speakers confirm that Konde is a genius. So watu wengi wamesifia hiyo ngoma inakwenda kwa jina la Teacher Konde. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.